Yoyote atakayeingia hapa kinyume, naomba tupeane taarifa na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Kwa maana nyingine, hao watu wakirudi tena hapa, sheha una masaa yako hapa, ama sivyo?
Sawa sawa mheshimiwa.
OCD yupo hapa, wawakilishi wake wapo. Atakayeingia kwenye shamba hili kwa kisingizio cha kwamba kuna kiongozi kamuagiza ama taasisi ya serikali imemwagiza, huyo tutadili naye.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, lile sakata la kuvamiwa kwa shamba la Biti Kangeta na watu waliojitambulisha kutoka katika ofisi ya makamu wa pili wa rais huko Ghana kisiwani Unguja sasa limeshika hatamu baada ya mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Hamis kutembelea eneo hilo sambamba na kutoa tamko kali dhidi ya watu waliotekeleza hujuma hizo kwa wanajamii. Hali hii inakuja kufuatia malalamiko ya wanakijiji wa Ghana ambao pia ni wakulima katika shamba hilo la Biti Kangeta kukumbwa na taharuki baada ya watu hao kudai wameagizwa na mkuu wao kuja kuliwekea alama shamba hilo lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 8, wakidhaniwa kutaka kulihodhi kwa kutumia mabavu walionayo.
Kama tulivyoona na kusikia, tayari tumeshatangaza kwamba eneo hili linarudi serikalini. Hiyo ndio hatua ya kwanza, kwamba hili shamba lilikuwa linajulikana kwa jina la Binti Kangeta, linaweza likabaki hivyo kwa sababu ndio umaarufu wake, lakini sasa liko mikononi mwa serikali na sisi kama wilaya tunalisimamia hilo. Lakini kwa sababu ndani kuna wakulima na tayari wana vipando vyao na wao ndio wa mwanzo walioweza kuliibua hili na sote leo tukaweza kufika. Kwa hiyo tumeshawaelekeza. Hatua ya pili ni kuwaelekeza kwamba kila mmoja kwa kila eneo lile aliyopo waliombe sasa ili serikali iweze kuwapa kwa utaratibu wa kawaida kwa mujibu wa sheria za ardhi zinavyotaka. Kwa hiyo tumeshawapa maelekezo, wataanzia kwa sheha, zitakuja wilayani na sisi tutawaombea wizara inayosimamia masuala ya ardhi ili waweze kupewa na waendelee na shughuli zao, kwa sababu kama tulivyoona walio wengi wanategemea zaidi kilimo na yale maeneo ndio wanayoyategemea. Lakini hatua nyingine ni hatua za kisheria tunaweza kusema, kwa sababu katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili ameshakanusha kwamba wale si watumishi wake, na wao walikuja hapa kwa kisingizio cha kwamba ni watumishi wa ofisi ya makamu wa pili wa rais. Kwa hiyo taratibu za kiutumishi zipo. Ingelikuwa watumishi basi katibu angetumia taratibu za kiutumishi zinavyosema mtumishi anapokiuka maadili ya utumishi wake hatua gani zichukuliwe. Lakini kama ni wananchi ama pengine ni watumishi wa taasisi nyingine, kwa sababu hilo hatujalijua. Kama ni watumishi wa taasisi nyingine, basi pia tutamuomba katibu mkuu wa taasisi wanazotoka ili naye aweze kuchukua hatua kwa kadri kwa sheria inavyotuongoza. Lakini na sisi kama wilaya sasa, mimi na hao watu hatujakutana uso kwa macho, lakini kwa agizo langu lililolitoa hapa leo la kwamba hili eneo hawaruhusiwi kuwepo, basi tutakapowaona tu kwetu sisi ni kuwachukulia hatua inayopasa, na la kwanza ni kuwaweka ndani, baadaye taratibu za kisheria zitafuata. Kwa hiyo hilo kwetu sie lipo, lakini wenzetu wa ofisi ya makamu wa pili wale ndio waliochafua jina la ofisi, wamechafua image pia ya kiongozi mkuu wa serikali. Kwa hiyo ni kwa vyovyote lazima watafutwe na wafanyiwe kazi. Uzuri ni kwamba ni watu waliokuwa wana confidence, mpaka tukawa tunashangaa ni confidence ya aina gani kwamba na wanaweza kwenda tu wakaji expose hivi. Kwa hiyo mimi nilichomshauri katibu, kwa sababu ni watu ambao wapo na wenzetu wa wakulima na kaimu sheha wamemuona na wanaweza wakawatambua, basi tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunawafikisha mikononi mwa sheria ili sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu kitendo alichokifanya cha kuitumia ofisi ya kiongozi wa juu wa serikali si kitendo kizuri, na pengine kimetoa taharuki baada ya vyombo vya habari kutoa kwenye mitandao ya kijamii, na yeye mwenyewe balozi hilo lilimvunja moyo na alikuwa mkali na alitamani aje mwenyewe hapa ili wananchi waone kwamba serikali iko pamoja nao na kile kinachofanyika kwamba hakikufanywa kwa jina la ofisi yake au pengine kwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo sheria itafuata mkondo wake kwa wale waliohusika, lakini mimi nimeshaagiza kamati yangu ya usalama ya wilaya, hawa watu watakapoonekana karibu ya maeneo haya, basi hawa watu ni wa kuchukuliwa wakawekwa ndani, alafu taratibu nyingine za kisheria zikachukua mkondo wake.
Uamuzi huo wa mkuu wa wilaya ya Kati umepokelewa vyema na wasakatonge wa Ghana baada ya kuona haki inatendeka dhidi ya dhulma waliodhani ilikuwa imeshawakumba.
Tumefurahi kwa maelezo ya katibu wa afisi ya makamu wa rais pamoja na juhudi alizozichukua mkuu wa wilaya, kwa sababu kama si nguvu zao hizo walizozitumia, sijui haya mashaka ingekuwaje, kwa sababu au sisi wakulima ile eneo tunalitarajia, na kama mtu wa kijijini hulimi, sijui unategemea nini sasa? Alafu atokeze mtu pale unapopategemea aseme hili swala usifanye au apachukue, kwa vote hilo ni tatizo. Kwa hiyo sitaki nipoteze muda mwingi sana, lakini napongeza juhudi za mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, juhudi za katibu mkuu wa afisi ya makamo, isipokuwa agizo langu kaagiza kwamba wale watu watachukuliwa hatua. Tunavyoshauri tusihusishwe sisi tena. Sisi wache tuendelee na kilimo, hatua hizo zipitie katika ngazi zao zinazohusika, ili tena wale wasije wakaja kesho huko wakasema aje make mmetufanyia hivyo akatufanyia fujo. Sisi madamu mambo yamemalizika na tunashukuru kwamba tumepewa usalama, shamba tutumie, isipokuwa tufuate utaratibu. Kwa hiyo hilo tunapongeza sana, lakini shughuli hiyo tunawaomba wao waimalizie kwa hao wahalifu.
Mimi kusema kweli leo nimefarijika sana kutokana na kuja kwa uongozi wa juu ambao wao ndio walitumia ngazi ya kupita kule ili sisi tuamini kwamba wao kweli hawa ni wafanyakazi wa ofisi ya makamu wa pili wa rais, vile vile wametumwa na ofisi hiyo. Kumbe si lolote si chochote. Lakini baada ya kuja wenyewe viongozi wafanyakazi wa huko mpaka mkuu wa wilaya kuja kututhibitishia, nimefarijika sana mimi na hata na wenzangu tuliokuwa nao pamoja na watakaosikia majumbani. Hila tumefarijika kwamba ardhi ibakie na sisi wakulima tuendelee kulima ndani ya eneo hilo, na papo hapo tuchukue hatua ya kwenda kuomba kuanzia kwa sheha mpaka sehemu husika. Hilo nimefarijika sana sana sana.
Nimefarijika kuona hii timu imeingia kuja kutusaidia kwenye hili tatizo, na sababu ya kufajirika sisi ndani ya shehia yetu, hususa vijana wa magharibi wanapenda kutubanabana ndani ya maeneo. Sasa sisi eneo la Ghana ni eneo dogo la kilimo, ardhi ya dongo sio ya jiwe, lakini eneo la kilimo ni dogo mno, tofauti na maeneo mengine. Kwa hiyo nachokiomba na namuomba mkuu wa wilaya kwa jitihada yake kubwa na ushujaa wake, maana watu walokuja wamekuja na chui wa karatasi mkubwa, wamekuja kutisha, lakini kwa vile kaimu na mkuu wa wilaya hili swala wao hakulichukulia kiize, maneno ya vijana walilipa uzito na wakalichukulia kwa hatua zote mpaka hapa tulipofikia. Pia tunashukuru, na sina la kumpa, nampa pongezi tu mkuu wangu wa wilaya.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, sakata hili la mgogoro wa ardhi hususan baada ya kusikika limegusa ofisi ya makamu wa pili wa rais na limeleta taswira tofauti, hali ambayo imepelekea katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa pili wa rais Shaban Seif kufika eneo la tukio. Vipi, unajibu tuhuma?
Inapotokea mtu kasema kwamba yeye ni mtumishi wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wakati sio, na akaja akafanya,
Mwizi tunamfukuza kazi, ni mwizi mdanganyifu, tunamfukuza kazi sisi. Kwa sababu kwanza tapeli, mwizi hata
na kama sio mwajiriwa, na kama sio mwajiriwa,
tunamchukulia hatua ambazo za kisheria. Tutashirikiana na wanasheria wetu wajue njia gani za kufanya na mshtaki mtu.
kama hivyo ndivyo naomba kauli sasa ya hawa endapo hatua zitakazofuata juu.
Ni kuwashtaki kama nilivyozungumza mwanzo, ni kuwashtaki, na ndio maana nasema waje tuwajue, alafu watueleze kama sisi umiliki huu ni wa kihalali, la sivyo wametoka, sisi tutajua njia ya kufanya. Tuna wanasheria wetu sisi.
Bado Salum Abdallah Makao na Mohamed Amani Abdallah ni wanted kwa lugha ya Kimombo ndani ya shehia ya Ghana kisiwani Unguja. Nini kifuate? Tutumie maoni yako kwa njia ya comments. Nasisitiza, penda na uisambaze video hii. Utakuwa umewajuza wengine wengi hatua za kupita likiwafika. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.